Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa dabi ya Dar, yani Azam dhidi ya Yanga. Tayari upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji ambao wanakuwa first 11 mara zote, lakini pia wapo wachezaji wengine ambao wamekuwa waanzi mara kwa mara. Kwa upande wa golikipa Eric Johola, kwa upande wa kocha Mohamed Nabi hajaweza kumjumuisha kwenye kikosi kwa ajili ya mchezo huo. Lakini pia David Bryson, bwana mdogo David Bryson amekuwa na wakati mgumu ndani ya kikosi cha Yanga. Majeraha ya mara kwa mara ndiyo ambayo yanaendelea kumfanya kuwa nje. Licha ya kurejea, lakini bado kwa upande wa Nabi ameona mchezaji huyo hatakuwa na msaada moja kwa moja kwenye kikosi kutokana ndo kwanza anarejea kutoka akiwa na majeraha. Lakini pia Abdalla Shaibu Ninja. Abdalla Shaibu Ninja naye ni vile vile alikuwa na majeraha, kwa sasa amesharejea, ameanza mazoezi vizuri, lakini bado amekuwa hayupo fit. Hivyo kwa upande wa kocha Mohamed Nabi hajaweza kumjumuisha kwenye kikosi ambacho kitahusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Khalid Aucho. Khalid Aucho, kiungo ambaye ametengeneza combination yenye ubora wa hali ya juu sana kwenye eneo la kiungo wa Yanga hapo, lakini kuelekea mchezo wa siku ya kesho hataweza kuhusika kutokana na majeraha ambayo alionayo. Mchezaji mwingine ni Feisal Salum Toto. Feitoto, tunafahamu msaada wake mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Azam tayari hatahusika kutokana mpaka sasa yuko huko Zanzibar. Hivyo Yanga tayari wameweka wazi kumkosa Feisal Salum Toto. Mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne tayari ameanza mazoezi tayari siku kadhaa amekuwa akionekana uwanjani kwa sasa, lakini tayari bado hajawa fit. Lakini kwa upande wa kocha Nabi ameeleza kwamba mchezaji huyo huenda ndani ya wiki kadhaa akaweza kuonekana, au hata pia kwenye mchezo wa Simba ambao watacheza wa ligi akaweza kuwa bench na au kucheza kabisa, kwa sababu tayari ameanza mazoezi. Lakini pia Crispin Ngushi. Crispin Ngushi kwa upande wa kocha Mohamed Nabi hajaweza kumuunganisha kati ya wachezaji 21 ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya kesho. Crispin Ngushi hivyo kawekwa nje kuelekea mchezo huo, kwa hiyo bado hataweza kuhusika. Lakini pia mchezaji mwingine ni Jesus Ducapel Moloko. Jesus Moloko alikuwa na majeraha, lakini licha ya kuonekana kama hivi atarejea hivi punde, lakini bado klabu ya Yanga imeweka wazi kwamba mchezaji huyu hatahusika, kwani bado hajaweza kuanza hata mazoezi na wenzake. Na hao ni wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo huo: David Bryson, Abdalla Shaibu, Khalid Aucho, Feisal Salum Toto, Yacouba Songne, Crispin Ngushi pamoja na Ducapel Moloko. Kwa orodha ya wachezaji hao ambao watakosekana kwenye mchezo huo, je, Yanga wataweza kupata tabu kupata ushindi tukaona wanaangusha pointi 3 au wakaangusha pointi 2 wakapata moja pekee? Au nadhani bado Yanga ni kikosi kipana kutokana na aina ya wachezaji ambao waliopo hapo? Toa maoni yako kwa wewe jinsi ambavyo unautazama mchezo huo wa siku ya kesho dhidi ya Azam. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.